Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya hii barabara yenu. Hii barabara tulikubaliana, barabara hiyo ya kutoka hapa Kapsuser mpaka kule Sosiot tutaweka lami. Pia ya kutoka hapa kwenda mpaka Kipsolu tunaweka lami. Sisi tumekubaliana. Tunajua pile barabara pia ya kutoka hapa Kapsoit, ima ni wapi? Kapsoit kwenda mpaka Sondu imeleta kisirani kidogo. Hiyo barabara nitanyorosha. Sisi tumekubaliana. Na barabara ile ya kutoka Mailine kwenda Chepseon vile vile imebondeka bondeka, tutaweka carpet mpya. Na barabara zile zingine zote tumekubaliana tunazipangia vizuri. Mimi najua ya kwamba bado stima haijafika kwa nyumba za watu wote. Bado kuna watu wengi hawana stima, si namna hiyo? Katika budget yetu ya mwaka huu nimeweka bilioni 1 ya Kericho County kuunganisha stima kwenu. Kwa hivyo tutakubaliana na wabunge hawa, seneta wenu, gavana wenu, hao wabunge, tutakubaliana ni kijiji gani haina stima, ndio tupeleke stima, tuweke mwangaza, tufukuze shetani. Sema mmesikia shetani anapenda mahali iko giza. Si tuweke stima ndio shetani hame, awache kutusumbua. Ama mnasemaje Kericho? Tumekubaliana? Vile vile mimi niko hapa kwa shughuli zenu. Tunataka hiyo Kericho Town ikae kama city. Na nilisimama hapa na nikawaambia Kericho Town hakuna ardhi ya kupanua hiyo town. Sasa mimi nataka niwatangazie, nimemaliza mambo ya program ya shamba ya expansion ya Kericho Town. Eka 600 ya kwanza imepatikana. Eka 1000 ingine iko njiani. Na mimi nataka tufanye planning ya Kericho Town, tujenge city ambaye itatambulika kwamba hii ni dunia ya Kericho. Nyinyi mko tayari? Tukiwapatia shamba kule town mtajenga vizuri na tutaweka mpango mzuri. Mimi nawashukuru wa MCAs pamoja na governor, sasa wako na program ya kuapprove ile planning tumeweka ya city ya Kericho, na nitarudi hapa ndani ya miezi 2 kuja kupatiana title deeds ndio watu waanze kujenga Kericho Town mpya. Nyinyi mko tayari? Na tukijenga Kericho Town mpya, tuko na airport yetu hapa. Hiyo airport nimekubali. Vile mliniuliza ya kwamba tuweke badala ya kuwa airstrip ya matope tuweke airport kabisa kamili. Na vile vile mimi nataka niwashukuru nyinyi, ni wangwana wazuri sana, mmetusaidia kuzalisha chakula Kenya. Kericho County ni kati ya county ambayo wanazalisha chakula ya kutosha mpaka mnatusaidia kulisha Wakenya wengine. Mbolea, mimi nataka niwahakikishie, mbolea hapa lazima ipatikane kila mahali. Nimeweka mpango ya kutosha, nimemwambia waziri, nimeambia huyu Rono ambaye ni PS wetu na ni mtu ya hapa Kericho. Nimemwambia mbolea isipopatikana hapa Kericho, mimi nitakutana na wewe, kwa sababu tayari mimi nimepanga. Sawa sawa. Wananchi wanasema mbolea haitoshi bwana, si ndio? Kwa hivyo ning'ang'ane na hao wanaume walete mbolea. Nyinyi mko tayari kuzalisha chakula ndio tufukuze njaa kabisa? Hiyo wewe umesikia nani? Tuko na watu wengi wanataka ku, eh? Sasa amesema mumpatie nafasi kidogo, leo ama kesho kuna train inakuja, tutahakikisha kwamba kuna mbolea ya kutosha. Tumekubaliana?